Thumma yubasmila, kisha atasoma bismillahi, wa yaqra al-Fatiha, na ataisoma Fatiha, fayaqul bismillahir rahmanir rahim. Atasoma Fatiha, lakini sahihi Fatiha ikisomwa kama katika swala ya jaharia, imamu ataisirisha hiyo bismillah, yani ataisoma kwa siri, si kwa sababu haipo kwamba hakuna kabisa bismillah, hakuna, la, bismillah ipo. Masala kwamba je, ni sura ni aya katika Fatiha au si aya, kadha, khilafu za wanachuoni, lakini bismillah iko, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hahitaji kwa dhahir. Ingine kuna mtu auliza swali, hivi nyinyi hii bismillah hii imewakosa nini? Mtu auliza swali, hii bismillah nyinyi imewakosa nini? Haya, kwa nini mbona hamuisomi? Mwambie hiyo ipo. Sasa kama ipo mbona hamuisomi? Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswalisha Abu Bakar, ameswalisha Umar, hawakuwa wakianza kwa sauti kwa bismillahir rahmanir rahim. Pamoja na kwamba ipo hadithi baadhi ya masahaba waliswalisha wakaisoma bismillah, lakini sisi tufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini utaratibu katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoanza kusoma Qur'ani katika swala haanzi, yani Fatiha akisoma haanzi na bismillah kwa dhahir, kisha anaanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب، سو غير الموضوب. Mtakiwa mnaposoma sura al-Fatiha, mkifika kwenye kusoma mtakiwa muwe makini sana na sura hii, kwa sababu ni nguzo katika swala. Usibadilishe chochote. Ghairi al-maghdubi alaihim waladdallin. Ukiambiwa soma Fatiha, wengine anasoma kishafika waladdallin, amin. Hii amin hii ni dua ya somo kwenye swala, si aya katika Fatiha. Amin wataitikia watu katika swala. Kwa hiyo watakiwa uidhibiti hii sura vizuri. Si nikifanya tarjama itachukua muda hii. Alhasil ni kwamba unatakiwa usome suratul Fatiha, na ni wajibu kwa kila Muislamu kujifundisha suratul Fatiha, ni faradhu ain. Jifunze uijue vizuri kabisa ili usome vizuri. Haya, thumma yaqula, kisha atasema amin, sio a, sio ha, amin. Wengine sema amin, yani maana inakuwa ni tofauti. Sasa kusema amin hiyo ni fujo, ujitikia amin, na usema amin maana yake wenye kukusudia. Na amin maana yake, amin maana yake ewe Allah kubali. Kusema amin maana yake ewe Allah kubali, tukubalie haya maombi. Allahumma stajib, ndio maana yake ndio amin. Sawa. Kwa hiyo pia unatakiwa ufahamu namna ya kuitikia, sio amen amen, hiyo ni Kikristo. Sawa, sisi tuna amin, yani Allahumma stajib, yani maana yake ewe Allah kubali, tuitikie Allah. Thumma yaqra ma tayassara min alqur'ani, kisha atasoma kilichomwepesikia katika Qur'an, kilichochepesi katika Qur'an, sura nyepesi nyepesi. Wayutila alqiraa, na atarifusha kisomo fi salati subhi, katika swala ya subhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sura ndefu ndefu katika salatu subhi, na ni sunna. Na ndio maana katika tafsiri ya wanawachuoni ipo tafsiri kauli yake wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, wakasema kwa sababu ile salatu al-fajr husomwa kiraa kirefu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma tiwalul mufassal katika, yani kuanzia sura Qaf mpaka kufika sura An-Naba, kusoma katika sura al-Fajr baadhi ya sura zilizopo hapo katikati. Kwa hiyo litakiwa lifahamike, Na kama waswali peke yako nyumbani ni vizuri ukarefusha swala ikawa ndefu. Kama ni swala ya sunna nyumbani waswali, refusha, soma kwa urefu, anza Bakara, wasoma robo, nusu, kila rakaa hivi. Lakini kama waswalisha watu, basi fuata utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika swala ya swala nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano katika maghrib alikuwa akisoma An-Naba mpaka kutoka suratu An-Naba, yani amma yatasaalun na suratu mpaka suratu Duha. Hizi sura zilizopo katikati hapa zinaitwa Al-Qisar al-Mufassal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma. Baadhi kuna sahaba aliyewahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akisoma At-Tur katika maghrib, suratu At-Tur. Lakini ghaliban Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma akiiwepesisha swalati al-maghrib kwa kusoma sura fupi fupi, sawa. Lakini yatokea mara nyingine kwa watu wale maamuma ambao ni mahsurin, tutajuana sisi ni wanafunzi hapa, tuko hapa, tuko pamoja au tuko kambini, eh? Imamu anaweza akarefusha salatu al-maghribi kwa kusoma suratul A'raf. A'raf ni sura moja ndefu sana, ina 100 na ngapi? Ina 200, sio 206, 206. Sasa ile mkiisoma, imamu akiisoma mpaka akija akimaliza suratul A'raf, isha imeingia. Kwa akimaliza maghrib yakimiwa isha, watu wanaswali. Lakini ahyana, alafu angalia, usiende katika msikiti watu wa wazee ukafanya hivyo. Mfahamu? Kama vile waona kwamba hapa watu washaelewa dini, wajua na kila kitu mmesomeshwa, kwa sababu elimu kwanza iingie kwa watu wafahamu, la sivyo utakimbia watu msikitini. Sawa? Kwa hiyo fiqh katika dini kitu muhimu sana. Thumma yarkaa, kisha atarukuu. Afwan, kabla ya hilo, salatu al-asri na salatu dhuhuri. Swala ya dhuhuri inakuwa ndefu, inakuwa ndefu hasa raka ya kwanza, lakini salatu al-asri inakuwa fupi. Salatu dhuhuri inakuwa ndefu kiasi, salatu dhuhuri inakuwa nini, asri inakuwa fupi. Na Mtume swalla sallam alikuwa akisoma awsatul mufassal, yani kuanzia suratu dhuha mpaka suratu nas, sura zilizopo dhuha mpaka kuteremka surati nas. Sura hizi mara nyingi ilikuwa akizitumia katika swala za adhuhuri, alasiri na isha. Kwa hiyo kuanzia pale dhuha kurudi nyuma hivi. Maimamu watakikana waliangalia sana hili, kwa sababu watu wengi ukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya uswalishaji. Akarefusha salatul asri swala ya kimya, lakini akaanza wal mursalat. Watu mimi nishasoma al-Qari'a nishamaliza, imamu bado nasoma, labda nisome wal adiyat, akisoma yaisha, imamu bado. Haya, labda nisome alhaakumut takathur, soma bado. Kwa hiyo utakuta mtu mwingine huko nyuma hukereka. Kwa hiyo imamu asili yake atakana achunge hali za maamuma wake, na ukitaka kuchunga vizuri, hebu fuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la uswalishaji. Sawa?